Treni yetu ya zamani itaendelea kuwepo na watu wataendelea kuitumia. Sasa ndio treni pekee ambayo inatufikisha Mwanza, inatufikisha Mpanda, Katavi, inatufikisha Kigoma. Kwa hata iondoa SGR haijaja kusubstitute au kuiondoa MGR, treni ya zamani. Sasa kule kuna utaratibu tofauti kidogo, mafurushi makubwa. Huku hatutaruhusu hiyo kitu, au mtu aje na vyakula sijui, hatutaruhusu hiyo kitu. Tungependa kwamba treni hii kwa pesa ambazo zimetumika sisi za pesa zetu wote sisi wa Tanzania tuitunze. Yaani watapokuja wenzetu kule ambayo inafanana hii treni tuliyojenga, basi waone mandhari ile ile. Najua kutakuwa na rationale ya kuzungumza, mbona hii sasa inakuwa hivi inakuwa hivi. Lakini tutakuwa very strict, tutakuwa na skani pale chini, haitakuwa kama ile ya zamani unapita tu. Una skani, tunataka ujue una nini. Hata ruhusiwa mtu kuingia na silaha kule. Nafikiri jeshi letu la polisi itakuwa na utaratibu tofauti. Watu ambao wanatembea na silaha airport unajua tofauti wa kusafiri. Kwa kuna vitu ambavyo tutaandika pale ambao haviruhusiwi kuingia kwenye train. Lakini nilivyosema ni kwamba tunataka unachosafirisha tukijue ni nini. Kwa tutakuwa na skani, unapitisha mizigo yako pale, tunajua unasafirisha nini. Na hiyo najua sio utaratibu wa kawaida tuliokuwa nao, lakini tutaanza taratibu, tutaeleweshana tu. Tutaweka vijana wetu pale, mtu kuelewesha kama kuna mzigo wako utabaki pale. Aidha ubaki mzigo wewe uende au baki wote nyinyi. Lakini tutakuwa na compromise na standard. Sasa LATRA wametangaza nauli za daraja ya kawaida, lakini tutakuwa na treni za aina tatu. Tutakuwa na treni za kawaida ambazo zinasimama kote, lakini tutakuwa na treni za express. Express itakuwa na maana ya coaches, itakuwa na coaches ambazo zinatoka, ikitoka hapa inasimama Morogoro, Morogoro Dodoma. Lakini tutakuwa na treni nyingine ambayo is a bit high class, wanasema ya mchongoko, ile tushaanza kufanyia testing sasa hivi, lakini tarehe 16 mwezi huu ndani ya wiki moja tutapokea zingine mbili. Mle ndani kuna class mbili, kuna economy na business. Lakini nyingine ina business lakini kuna loyal business. Kwa kuna sehemu wanakaa watu 48 tu, kuna sehemu nyingine wanakaa chini ya watu. Kwa hiyo zitakuwa na bei tofauti. Business tutaenda kwa 70,000. Na business maana yake jamani, sio tunaelewa jamani, business 70,000. Katika ile ya mchongoko ile tutakuwa na business kwa maana business ya kawaida, lakini tutakuwa na loyal. Leo tutaenda kwa 120,000 na business ya kawaida itakuwa 100,000. Na hiyo itakuwa ni express kutoka hapa Morogoro, Morogoro Dodoma. Tunajaribu kufanya hivyo, ndugu waandishi wa habari, nataka hivi mliweke vizuri. Tunataka kuaccommodate watu wote, kwa sababu sio kwamba tunalingana uwezo wote. Tunajaribu kuaccommodate watu wote. Kuna zile nauli ambazo imetangaziwa kutoka hapa zipo around 13,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, 31,000 kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma. Kwa hiyo na nimeona kwenye mtandao wapo ambao walisema mbona ziko chini sana, wengi tu, lakini kuna wengine ambao wamesema hii safi, na kuna wengine ambao wachache wamesema bado ziko juu, na ndio 13,000 kwenda Dodoma, kwenda Morogoro watu wanasema iko juu. Sasa kama nilivyosema, SGR haijaja kuchukua au kuitoa reli yetu ya zamani, bado itaendelea kuwepo. Kama mtu anataka kutumia kutoa shilingi chini ya hapo, utatumia masaa 10 kwenda Dodoma. Ukitaka uende haraka utatumia masaa 3. Ukitaka kwenda haraka zaidi utatumia ndege. Hii ndio maana ya maendeleo ya nchi, kwamba inawapa wananchi wigo mpana wa kuchagua. Kuna watu leo hii haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, yaani hatujaja kushindana, kwa sababu mabasi lazima waendelee. Kuna watu wanafanya biashara Kuna watu kule wameajiriwa, serikali inapata kodi, mabasi lazima yaendelee. Haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Kuna watu wa ndege watakuwepo tu hapo, kwamba SGR haijaja kuchukua nafasi ya reli ya zamani, haijaja kuchukua nafasi ya mabasi, haijaja kuchukua nafasi ya ndege. Usafiri wote utakuwepo. Ndio hiyo ndio maana ya maendeleo, kwamba watu wanakuwa na choice pana wanapotaka kufanya maamuzi ya kusafiri. Mabibi na mabwana, katika kutoa huduma bora zaidi na kushawishi umma kutumia usafiri wa treni na TRC na kuongeza huduma ya ndani ya treni, mathalan kuweka kuchaji, na tumezungumzia vitu ambavyo functions ambao nini, so ni function au product, vitu ambavyo vitakuwemo, unaweza kuchaji nini simu zako, lakini vile vile na vitu tunakokwenda unaweza kuwa na wifi, na kuna sehemu ambayo unaweza kufanya kazi wifi kwa maana kwa vijana ambao wanataka kuchat au kufanya chochote kile. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo vitakuwepo kule, lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba utaweza kuondoka hapa ndani ya muda mfupi uko Morogoro, ndani ya muda mfupi uko Dodoma. Kwa hiyo hiki unachokiona hiki ni utashi wa Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba alichokiahidi kwa Watanzania kinatimilika. Na kama kulikuwa na mtu ana mashaka, nafikiri mashaka yake yameisha baada ya kuona jambo hili linatimilika. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali kwa ujumla kwa kuhakikisha kwamba kwanza tunapata fedha, lakini vivyo tunapewa maelekezo ya kuiona siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais aliko huko, na ana imani kwamba atakapokuja tutakuwa na wakati vile wa kuzungumza mbele yake. Lakini tunamshukuru sana kwa hili. Na kama nilivyozungumza, sio vibaya kujua kwamba ujenzi sasa unaendelea kutoka, kwa maana kutoka Makutupora kwenda mpaka Kigoma, kutoka Tabora kwenda mpaka Mwanza, ujenzi unaendelea. Na very soon tutaanza ujenzi wa kutoka Uvinza kwenda Msongati. Hayo ndio mambo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Mwisho naendelea kusisitiza usafi na utunzaji wa miundombinu. Tumezungumza usafi. Tutakuwa strict kidogo wa Tanzania, ili nisiwafiche kabisa. Na najua tu watu watalalamika, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba treni yetu kama tunavyoona hapa, tukirudi baada ya miaka 5, 10, jengo liwe katika hali hii. Ndio lengo letu hilo. Kwa tutakuwa strict kidogo na watu wajua watalalamika, lakini hatutakuwa na compromise, kwa sababu kwa hiki tulichokijenga hatuwezi kuwa na mentality ile ile. Mara siku na mende, siku na nini, hamna hicho kitu, haitatokea. Na hiyo maana yake ni discipline, na discipline sio watu wote wanaweza kuipokea kwa impossible. Shirika haitahusika na uharibifu wowote utakaojitokeza, na yeyote atakayebainika na uharibifu wa miundombinu na vifaa, sheria kali zitafuata dhidi yake. Na nafikiri sheria kwa sheria yetu ya reli, najua katika, kwa sababu tumeanza hii kitu kampeni, tutaendelea mpaka tarehe 25 24 mwezi unaokuja, na kila idara watakuwa wanaelezea upande wa sheria zetu, ukiharibu maana yake nini? Mtu anakuja na kiwembe, anakuja kukata kochi, yaani maana yake nini? Au mtu anakuja hapo anakuja kuchora chora kwenye nini, anakuja kwenye station anakuja kuchora chora.